Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji ambao mnatuangalia na mnafuatilia vipindi vyetu, hakika ni siku nyingine tena ambapo tunakwenda katika sehemu ya nne ya mwendelezo wa kipindi chetu kumwelezea shaitani maluni. Huyu anaitwa Saksubi. Huyu ni jini ambaye mara nyingi amekuwa akivuruga ndoa za watu. Kama ambavyo tumesema, ndoa inaweza ikavurugika, mipango ya ndoa ikavurugika kwa mambo yasiyopungua zaidi ya matatu. Moja ni kuwa mtu ana hasad au mikosi, lakini pili ni kuwa mtu amesibiwa na uchawi, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura ya pili aya nambari 102 katika Qur'ani kwamba uchawi unaweza ukaleta faraka, watu wakafarikiana, mtu na mke wake. Lakini sehemu ya tatu ni kuwa mtu amesibiwa na mashaitani. Miongoni mwa mashaitani tumeelezea huyu Saksubi, ni aina ya jini ambaye huwa mara nyingi shetani huyu anaharibu na kuvuruga ndoa za watu. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo shetani huyu huwa anatengeneza maumivu chini ya tumbo, chini ya kitovu, hasa pale mtu anapomaliza kula chakula cha usiku au tendo la ndoa. Leo tutaendelea katika sehemu ya nne ambapo tutaangalia dalili za ambazo zinaonyesha kwamba wewe ukiwa nazo umesibiwa na shetani huyu anaitwa Saksubi. Nini cha kufanya? Nitakuelekeza punde si punde. Sehemu ya nne tunaendelea kuangalia dalili za shetani Saksubi. Aina ya dalili ni miongoni mwa dalili ya kuwa ni kuwa mtu kuchukia kabisa tendo la ndoa. Yani wewe unakuwa mwanamke anachukia kabisa, yani hahitaji kabisa hata tendo la ndoa. Yani hata mume wake akihitaji tendo la ndoa, yeye anachukia, anakuambia kabisa, mimi ustadhi nachukia kabisa tendo la ndoa, sitaki kabisa tendo la ndoa, nahisi ananiumiza tu, au nafanya tu kama wajibu kwa sababu ndio ndoa, lakini mimi sipendi tendo lenyewe. Au mwanamume naye anakuwa hahitaji jambo hilo. Jua unaye sheitani anaitwa Saksubi, lengo ni kuvuruga ndoa, kuvuruga mapenzi yaweze kuondoka. Lakini dalili nyingine, ujauzito kutoweka baadhi ya nyakati. Yaani una ujauzito alafu ule ujauzito unakuta saa nyingine unakuta huuoni, au unaenda kupima unaonekana hauna mimba, lakini dalili zote za kuwa wewe una ujauzito unazo, lakini cha ajabu mimba haionekani. Ni jini huyu anaitwa Saksubi. Lakini dalili nyingine, kupenda sana maasi. Yaani wewe unakuwa unapenda sana kufanya machafu, yaani unapenda sana machafu machafu. Tunapozungumza machafu yapo ya aina nyingi, wengine ulevi au kufanya machafu machafu, nadhani yanaeleweka, yako mengi ambayo yanamwasi Mwenyezi Mungu, basi wewe ndio unakuwa unapendelea kuyafanya. Jua ni shetani huyu anaitwa Saksubi. Lakini pia kutokuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Yaani hapa kwa wakana baba au mwanababa anakuwa na hali ya kutokuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa. Maana yake huyu anakuwa na mfumo jogoo. Anakuwa ana mfumo jogoo. Maana yake huyu gari yake akisafiri mara moja tu, aidha ile gari itazima na atashindwa kufanya lile jambo. Yaani huyu uwezo wake wa kurudia tendo la ndoa basi anakuwa hana uwezo kabisa, na akifanya mara moja basi hajiwezi. Tambua wewe, aidha hiyo mke wako au we mwenyewe una shetani huyu anaitwa Saksubi, ndiye anatengeneza lengo kutokee migogoro na kutokee mambo ya kutokuelewana, ndoa hii iweze kufa. Nini cha kufanya? Nini cha kufanya ni wewe kuweza kupata dawa maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya shetani huyu, lakini upate visomo madhubuti kabisa kuweza kumsambaratisha shetani huyu. Naamini utakuwa vizuri na mambo yatakaa vizuri. Kwa mawasiliano zaidi, hebu chukua namba za simu kwa ushauri na mambo mengineyo tuweze kusaidia. Ni 0653 0653 84 77 90, 0653 84 77 90 au 0773 0773 95 0250. Si pahala pengine, ni Hababul Quran Herbal Clinic, kituo bora kabisa cha dua, tiba pamoja na ushauri, kinapatikana Bububu kwa Shombe, ndipo tunapopatikana. Hakika hapa ni katika sehemu ya 4. Fuatilia katika vipindi vyetu sehemu ya 5 na kuendelea kumjua dalili za shetani anaitwa Saksubi. Wabillahi taufik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.